Waswahili siku zote wakasema, ukitaka watu waijue thamani yako basi kuwa suluhisho la matatizo yao. Basi karibu kwenye mahojiano kuntu, mahojiano mbashara kabisa papa hapa ndani ya Word TV, pale ambapo tutakuwa tukizamia swala kuhusiana na uraibu wa dawa za kulevya. Je, ni athari zipi ambazo zinatokana na mmoja kutumia dawa za kulevya? Ndani ya studio na mwenzangu pale ambapo atakuwa tukijitambulisha kuhakikisha kwamba atakuwa tukichambua na kudadisi swala hili la uraibu wa dawa za kulevya hasa miongoni mwa vijana. Bila shaka nitakuwa nikimpa nafasi ili aweze kujitambulisha kwa mtazamaji. Je, yeye ni nani na bila shaka yupo hapa ndani kuzungumzia swala lipi? Bila shaka karibu kwenye studio zetu.
Shukrani sana mwanahabari Nshamela Ngovilo. Kwa majina ni Suleiman Karimbo na nimejipanga kulishughulikia swala la ya dawa za kulevya hususan katika vyuo vikuu miongoni mwa vijana.
Na bila shaka kutokana na idadi ama takwimu ambayo iliweza kutolewa hivi majuzi, inasemekana kwamba idadi kubwa ya vijana ndio waraibu wa dawa za kulevya, na pia hili likaweza tu kuchangia kwa uhalifu ama visa vya uhalifu zaidi ya 100,000. Lakini tukianza tu na swali la jumla, je, unafikiri uraibu ama matumizi ya dawa za kulevya zina madhara yapi kwa afya ama ubongo wa binadamu?
Takwimu zilizotoka awali ambazo umesema ni za uhakiki, kwa sababu dawa za kulevya zimekuwa na athari kubwa sana pamoja na madhara mengi sana nchini, na walengwa ni vijana. Tukiangalia athari kama hizi ni nyingi sana, lakini ziko zile athari mahususi ambazo zimechangia yale matatizo yote ambayo yanaendelea nchini miongoni mwa vijana katika hii karne yetu. Tukiangalia uenda wazimu, mojawapo unapata kwamba vijana akili zao mara nyingi huwa wanachanganyikiwa, zinakuwa punguani na mpaka wanaishia kuwa watu ambao wanaishi maisha ya kiovyo ovyo mitaani. Na swala lingine ambalo ni swala sugu sana pia vile vile, unapata kwamba kuna visa vingi sana ambavyo vinaendelea kama vile mauaji, wizi. Mara nyingi ni visa ambavyo akili za watu wanaotumia dawa za kulevya huwatuma kufanya visa kama vile tukiangalia.
Naam, bila shaka hilo ni swala zuri kabisa ambalo umeweza kutueleza pale ambapo zile ndio changamoto ama athari ambayo kutokana na matumizi ya dawa za kulevya. Na pia tukirejelea zile takwimu ambazo zilitolewa, inasemekana kuwa ni idadi kubwa ya vijana hasa ndio ambao huwa waraibu wa dawa za kulevya. Je, unadhania ni kitu gani hasa kinachangia idadi kubwa kuwa ya vijana na si labda ile jinsia nyingine? Ama unafikiri kwanza kitu gani hasa kinachangia idadi kubwa ya vijana kuingia na kujitosa katika uraibu wa dawa za kulevya?
Idadi kubwa ya vijana, kwa sababu tukiangalia vijana hapa kwa ujumla ni mchanganyiko wa jinsia ya kike pamoja na ya kiume. Na tukiangalia the exposure unapata kwamba karne yetu teknolojia, kwa sababu awali hakukuwa na ule utandawazi wa mitandao sana. Tukiangalia hivi sasa exposure ya haya masala ya mtandao ambayo ni sababu ya teknolojia kukua sana. Tunapata kwamba watu wanaiga mambo tofauti tofauti, ambao mambo haya ambayo tunayaiga katika mitandao yanatusababishia watu kujihusisha katika masala haya ya dawa za kulevya. Vile vile pia malezi ndio imekuwa pia, kwa sababu sisi kama vijana tumefikia wakati pia sisi nasi tunakuwa wazazi na tunalea. So haya maisha ambavyo tunaishi ndio yanaonyesha pia ni namna gani ambavyo tutakuwa tunawalea wale watoto wetu. Kwa hiyo hali tulionayo ndio inazidi kuchangia hivi visa na haya masala ya dawa za kulevya. Yeah.
Bila shaka tukisonga katika swali jingine, je, unafikiri kwamba kuna uhusiano wote katika matumizi ya dawa za kulevya na ongezeko la uhalifu katika jamii?
Uhusiano upo, uhusiano kati ya dawa za kulevya. Naam, unasema kwamba uhusiano kati ya dawa za kulevya
Na tuseme ongezeko la visa vya uhalifu katika jamii. Je, kuna uhusiano wote kati ya hivyo? Tuseme mmoja akitumia dawa za kulevya, je, inaweza mpelekea yeye kujihusisha na uhalifu fulani katika jamii?
ya uhusiano upo tena mkubwa sana, kwa sababu unapata kwamba mfano tukiangalia vijana, Tunapata kwamba majumbani, mjini, mtaani, vijijini, yako mambo maovu ambayo yanafanyika, mojawapo ikiwa ni mauaji ya kiholela holela, wizi ambao umekithiri mipaka, na haya yote yanatendeka kwa sababu mtumiaji wa haya madawa ndo huwa anajituma kufanya haya mambo yote, akili wakati anapoivuruga kutumia hizi dawa za kulevya. Huo ni uhusiano wa moja kwa moja ambao ni uhusiano mkubwa sana kati ya mlengo ambaye anatumia dawa za kulevya pamoja na haya masuala mengine.
Na bila shaka naona pia muda wetu unakimbia zaidi. Je, labda tu swali la mwisho kabla hatujaondoka, unafikiri ni hatua zipi yafaa serikali pamoja na jamii zichukuliwe ili kuhakikisha kwamba angalau matumizi ya dawa za kulevya zinapungua miongoni mwa binadamu?
Hapo serikali iko na jukumu kubwa sana, na jukumu kubwa ambalo ninalikusudia mimi ni kuangalia nafasi za ajira, kwamba wafanye mikakati kila hali, wahakikishe kwamba nafasi za ajira zipo sana, vijana waweze kuzipata hizi nafasi za ajira. Hii itawafanya watu ama hawa vijana ambao wanatumia hizi dawa za kulevya waanze kuachana na haya mambo. Vile vile wafungue rehabilitation centers hizo ambazo huwa zinasaidia wa vijana, wao wanakuwa mentored, wapewe athari, wao wanapewa madawa pia vile vile waweze kuachana na hizi tabia. Tumeona sana vituo vingi vipo ambavyo vinasaidia hawa vijana kuachana na haya mambo ya matumizi ya dawa za kulevya.
Na bila shaka zaidi kuamua kutenga muda wako kuja ndani ya studio kuhakikisha kwamba tunazungumzia swala hili za athari za dawa za kulevya. Kila laheri kwa shughuli zako uendako.
Pia mimi nami nasema kwamba kwa mtazamaji ambaye alikuwa anatusikiliza.